Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi almutatahhirin wattabi'ina wattabi'ihim biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tukiwa tunaendelea na msururu wa maudhui yetu kuhusu kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lakini dua zetu hazitakabaliwi na hazijibiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaeleza baadhi ya mambo katika mambo 10 ambayo kwamba Ibrahim ibn Adham rahimahullahu wa ardahu ametueleza ya kwamba ndiyo sababu kuu yanayosababishia kutokubaliwa dua zetu na Allah azza wa jalla. Ikiwa leo tumefikia jambo la 8, anasema Ibrahim ibn Adham rahimahullahu wa ardahu, qultum, mumesema, innal mauta haqqun, hakika ya mauti ni kweli, walam tasta'iddu laha, lakin hamukujiandaa na mauti haya. Mumekubali kwamba mauti ni kweli yako, mumeyakinisha kwamba mauti kweli mwanadamu, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mumeyakinisha, mumekubali kwamba mauti yatamkumba kila mwanadamu, kila anaishi katika ulimwengu hunu, walakin lam tasta'iddu laha, lakini ndugu katika iman, hatukujiandaa na mauti, hatukujiweka tayari na mauti. Ndugu yangu katika iman, Sayyidina Ali anakwenda kutuonesha kwamba kujiandaa na mauti ni moja katika asbabu za mtu kuwa na takwa. Ndugu katika iman, ndiyo alipoulizwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, takwa ni nini? Akasema hiya alkhawfu min aljalili, ni kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, walamalu bitanzili, na kuifanyia kazi kitabu cha Allah azza wa jalla, walqanaatu bilqalili, na kutosheka na kichache Allah subhanahu wa ta'ala alichokuruzuku. La mwisho Sayyidina Ali radhiyallahu wa ardhahu akasema walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa ndugu katika iman kwa ajili ya siku ya mwisho, kwa ajili ya siku ambayo kwamba utaondoka katika ulimwengu hunu, kwa ajili ya siku ambayo kwamba ndugu Waislamu watakubeba katika mabega yao, wakupeleke katika maziara, wakuzike, wakufukie na mchanga juu yake, baada ya kukuwekea bao, kisha waondoke wakuache wewe peke yako ndugu katika iman, na kile ambacho kwamba umekiandaa ndani ya ulimwengu huku, na kile ambacho kwamba umekitanguliza mbele ya Allah azza wa jalla. Umejiandaa vipi ndugu katika iman kwenda kuyajibu maswali ambayo kwamba utakwenda kuulizwa na Munkar na Nakir? Ndugu katika iman, tumejiandaa vipi mimi na wewe ndugu yangu katika iman? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Jumaa aya ya 4, qul, sema ewe Mtume Muhammad, kuwaambia wanadamu, kuwaambia waumini, innal mauta alladhi, hakika mauti ambayo kwamba tafiruna minhu, munayakimbia. Kila mmoja anajifanya haelewi, kila mmoja hataki kuyasikia, kila mtu anayachukia. Fa innahu mulaqikum, hakuna shaka ndugu katika iman, litakufikia jambo hili la mauti. Leo ni mwenzako, kesho ni wewe, kesho ni mimi ndugu katika iman. Fa innahu mulaqikum, Allah anasema thumma turadduna, kisha mutaregeshwa, ila alimil ghaibi washahada, kwa mjuzi wa mambo ya ghaibu Allah azza wa jalla. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum, Bima kuntum ta'malun, Allah awape habari, Allah awaelezee kwa yale mliokuwa mkiyafanya, sirran wa alania, tuliokuwa tukiyafanya ndugu katika iman, kwa siri na tuliokuwa tukiyafanya kwa dhahiri, watu wakituona. Ndugu katika iman, ni mangapi ambayo kwamba leo tunayafanya? Tuna maasi Allah subhanahu wa ta'ala, tunamkosea Allah azza wa jalla waziwazi, kisha tunajifakhiri maskani tunapoketi na wenzetu, tunajifakhiri tukicheka, tukiona furaha kwa yale makosa ambayo kwamba tunayafanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale maasi ambayo kwamba tuna maasi Allah azza wa jalla. Ndugu katika iman, kisha mbele ya Allah azza wa jalla, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Allah azza wa jalla atakwenda kutuonesha na kutueleza yale ambayo kwamba tumeyafanya ndani ya ulimwengu huu. Ndugu yangu katika iman, tujiandae na mauti. Mauti ni kweli, mauti yanakuja. Kafa bil mauti wa'idhan, yatosheleze kuwa mauti ni mauidha. Mwenzako amepelekwa, kesho ni wewe, kesho ni mimi. Ndugu yangu katika iman, swali kuu la kujiuliza katika nyoyo zetu, ndugu katika iman, tumejiandaa na zawadi gani kesho mbele ya Allah azza wa jalla? Tumejiandaa na nini kesho mbele ya Allah azza wa jalla? Tutakwenda jibu nini kesho mbele ya Allah azza wa jalla? Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.